Na mtazamaji, maandamano ya hapo jana Kisumu, mtahiniwa wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Vihiga alipoteza uhai wake kwenye kisa ambacho kinalaaniwa vikali na Wakenya wanaothamini uhai wa wanadamu. Kifo cha jana kijana huyo kimewaghadhabisha sana Wakenya kwenye mtandao ya kijamii, hususan baada ya kuibuka madai kwamba aliyemuua ni mtu aliyevalia sare za polisi na kwamba si mmoja wa askari hao. Ndilo swala tunaloangazia hivi leo kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu kwanza tupate taarifa hiyo iliyoandaliwa na Rashid Leonard hapo jana. Mashariki.
Wakazi wa Kondele ni watu na machungu. Hii ni baada ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 14 kudaiwa kuuawa na polisi waliokuwa wakabiliana na waandamanaji hapa. Walisafirisha maiti ya mwenda zake hadi kwa chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital hapa Kisumu.
Tulipokuwa kule upande wa Kondele, kuna kijana alikuwa ameenda kununua ice. Kisha mapolisi wakakuja wakamshoot kutokea huku nyuma. Huyo kijana hakuwa na hatia yote, walikuwa kwa peaceful demonstration. Kisha hao mapolisi wakakuja wakamshoot from the behind. Akashukia tu bunduki imetoka nyuma, kisha akauawa hapo. Then hapo mbeleni wakaenda, kuna pikipiki ilikuwa imesimama hapo hivyo, wakapiga mtu wa pikipiki hadi akakimbia, kisha wakachoma pikipiki.
Maandamano jijini Kisumu yalianza kwa amani asubuhi, wakiongozwa na gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o. Waliandamana kupitia katikati ya jiji hadi kwa ofisi za IEBC. Lakini mambo yaligeuka alasiri ya leo waliporejea kwenye mtaa wa Kondele. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.